Dhalimun. Ndugu wa Kiislamu, aya hii tuliyoisoma punde ni aya ambayo ipo katika Surati Al-Hujurat aya ya 11. Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khairan minhun. Enyi watu, enyi watu, na tumeitwa katika wito wa imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Unajua pale popote kwenye Qur'ani mnapoitwa katika ile sifa ya imani, maana yake kuwa mwenye imani ya kweli anakuwa hivi. Sijui mnanifahamu? Ukiambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, maana yake mtu yoyote mwenye imani ya kweli basi sifa yake inakuwa ni hii. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, asikae akafanya kejeli, dharau na kadhalika, kundi la watu au mmoja kati ya hao dhidi ya mmoja au dhidi ya kundi. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kufanya hivyo ni tendo baya sana, na Mwenyezi Mungu anaweza akakulipa kwa vile ambavyo wewe unafanya kuwafanyia Waislamu wenzio. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wewe unadharau wenzio kwa lipi? Je, kwa kuwa wewe unajiona ni mzuri zaidi, wewe ndio una imani zaidi, wewe ndiyo bora zaidi, wewe ndiyo mtakasifu zaidi, au wewe ni vipi hata ukadharau Waislamu wenzio wengine? La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, huenda yule ambaye aliyekuwa amedharauliwa akawa ni bora kuliko yule ambaye aliyesimama na kumdharau Muislamu mwenziwe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu. Allah jalla jalalu yeye ndo anamjua nani mtakasifu. Ndugu wa Kiislamu, sisi Waislamu tumepambwa na tunatakiwa tujipambe kwa sifa njema. Jambo miongoni mwa mambo ambayo yamepotea katika jamii yetu, na nikaonelea kuwa ni kheri nizungumze na nyinyi hapa leo nikiwa katika eneo hili la Junguni, ni kuwa sifa njema ni miongoni mwa jambo kubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yudkhilu annasa aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluq. Vitu viwili hivi ndiyo vitu ambavyo vinawaingiza watu peponi sana. Vitu gani? Sio mali, sio kusali sana. Anaovitaja hapa anasema taqwa Allah, ucha Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Leo jamii yetu tumekosa hata tabia njema, watoto wakubwa na wengine hata watu wazima wanaweza wakazama na wakateleza kwenye maasi na wakawa wanasehelea. Maanake kuteleza, mwanadamu anaweza akateleza, lakini akajikuta mtu anasehelea kwenye maasi kiasi ambacho hata hakumbuki kuwa yeye iko siku atarejea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzoni kabisa mwa kushushiwa Qur'an, sura ambayo ilishuka mwanzoni mwanzoni basi ni Suratul Mudaththir. Ya ayyuhalladhina ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, ewe uliyejigubika, ebu simama onya, simama. Yani hapa tunapata funzo, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaambiwa mimi na wewe kuwa Uislamu si mtu kunufaika na yeye mwenyewe tu, kama anavyoambiwa la yadhurukum man dhalla idha htadaitum, kuwa wewe ukae tu basi, madamu wewe ushaongoka basi wengine wache wapotoke. Sio maana yake hiyo. Idha htadaitum, wewe ukiongoka kweli lazima utasimama na zile tabia na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo wa Mtume wa mwanzo alioamrishwa yeye kufanya ni kufanya nini? Ni kuamrisha watu. Akaambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, simama waonye watu wako waliokuwa wa karibu, waoneshe njia ya shari na uwaonye kuwa njia hii wasiipite, kama unavyotakiwa kuwaonesha njia ya kheri na kuwahimiza kuwa hii ndio njia ya kufanya nini, ya kuingia, na hii ndiyo njia ya kuifuata.
Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi tumempa hidaya mwanadamu na kumuonesha njia ya kheri na kumbainishia kheri zilizokuwa zinaelekea huko, na wakati huo huo mwanadamu atagawika kwenye makundi mawili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ima utakuwa wewe miongoni mwa kundi la wale watu ambao shakiran, wamemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ima utakuwa katika kundi la wale watu ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah situjalie katika hao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu kuwa ushirikina ni kitu kibaya sana, waonye kuwa maasi ni kitu kibaya sana, wasiingie katika njia hii. Na haya ndiyo mfano wa haya tunayoyazungumza kwenye hii aya ya 11 ya Surat Al-Hujurat. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisain. Na vile vile wanawake wana tabia wakati mwingine mbaya sana, na ndio maana toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaambiwa, wakahusishwa hasa. Sio maana yake wanaume hawana tabia hizo, wanazo pia tabia hizo, lakini wanawake huwa wanateleza zaidi kwa kutokana kuwa wanaume wao mara nyingi wanakuwa na majukumu, mashughuliko, mizunguko, biashara, kazi, nenda rudi, wakati mwingine hawana hata ule muda wa kusema sana maneno kama hayo. Lakini wanawake wanakuwa na muda wa faragha, wa utulivu, wa kukaa, wa kupiga soga mwingi, lakini alitakiwa kinyume chake autumie muda huo katika kufanya nini? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mwenye imani ya kweli kweli anatakiwa akamate sifa ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunapoona wazee wetu wana tasbihi yao wamekaa pembeni pale, mtu mzima, subhanallah subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Atoka kwenye uradi huu kaingia kwenye uradi huu, katoka kwenye uradi huu kaingia kwenye uradi ile. Ndiyo kheri, ile ndiyo kheri. Na tunatakiwa sifa hizi tuwe nazo toka katika ujana wetu, twende nazo na tujiepushe na ulimi huu. Ulimi unamponza mwanadamu, ulimi unamuingiza mwanadamu kubaya sana. Kwa hiyo tukaambiwa, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhun, wala wanawake wasiwadharau na kuwakejeli wanawake wenzi wao wengine, asa an yakunna khairan minhun. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msirambane kichogo, msikae pembeni mkawa mtu akikupita unaanza kumuonesha kidole au unaanza kumsema kwa mabaya, unaanza kumfikiria mabaya na mengineyo. Haya ni mambo yote ambayo tumekatazwa, sio katika akhlaqi za Kiislamu. Wala tanabazu bil alqab, hata kupeana majina aliyokuwa mabaya mtu hataki. Wewe umemwona shoga yako mfupi, kifupi hicho kinakuja sasa, alikwambia umwite neno hilo, hana jina lake aliopewa na wazee wake. Kwa kuwa umemwona mfupi, ukupenda ufupi wake, ndio ukasema maneno hayo. Na mtu akishakuzoea basi kila mtu yeye ataumbua tu, mfupi atamuumbua na mrefu atamwita mlingoti, huyo anakuja na yali mradi yeye atakuwa kazi yake ndiyo hiyo tu, na atakayekuwa mnene atasema maneno yake mengine ambayo anaona yeye haya ndo yanafanana nayo, tangi la maji hilo. Alimradi yeye manake mtu kishakuwa manake ule mdomo wake anashindwa kufanya nini, kuuzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake, amsika alaika lisanak, ukamate ulimi wako, ukamate. Wanasema wataalamu kama kuna kiungo ambacho kinastahiki kuwekwa jela miaka yote, basi hakuna mfano wa ulimi. Ulimi hatari sana, unastahiki uwekwe kwenye jela, yani ufungiwe hasa kabisa, iwe mtu hazungumzi ila pale ambapo ana shida ya kuzungumza. Kwa hiyo tunaambiwa wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab.
Wala msipeane maneno machafu kama haya ya kuitana majina majina. Mwenzio kishakwambia usiniite jina hilo, basi usifanye tena, ndio inda. Yeye kishakwambia hapendi, hapendi jina analolipenda yeye umwite, basi mwite hilo hilo jina, au tumia jina lile la asili ambalo amepewa na wazee wake, au kama kuna jina jingine la ziada umependa umemwita na yeye kafurahia, ukawa unaendelea kumwita, si tatizo, alimradi awe analipenda yeye mwenyewe lile jina. Sasa hizi akhlaq zinatajwa, tabia njema, na tunazikumbushia hapa wakati sisi tunakaribia kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa katika maandalizi ya kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tuhifadhi hizi ndimi zetu, na ndiyo maana Mtume swalla sallam kwenye mwezi huu alikuwa anafunga sana sana kweli kweli, anafunga kiasi ambacho masahaba wakafika kumuuliza Rasulullah, naraka tukthiru min asiyami fi hadha shahr, tunakuona unakithirisha sana kufunga. Tunajua kuwa funga inamlea mwanadamu kuzuia ulimi wake asiingie katika machafu, sawa eh? Fa in sabahu ahadun au shatama falyaqul inni saim. Anatakiwa Muislam hata kama amekutukana mtu, amekwambia maneno makali, maneno mazito, wewe unatakiwa useme inni saim, mimi nimefunga. Uzuie manake ulimi wako. Hizo ndio akhlaka ambazo wewe unatakiwa uzichume katika mazingira yako unayoishi. Wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman. Ni baya iliyoje wewe kuitwa jina au kupata sifa ya kuwa wewe ni fasik baada ya kuwa una iman. Baada ya kuwa wewe una iman, wewe sasa ukawa ni mtu aliyekuwa fasik, muovu. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman, ni jina baya sana wewe kuingia kwenye kundi la watu waliokuwa mafasik baada ya kupata iman. Maana yake hizi tabia njema zote hizi ni iman, na kinyume chake zote ni ufasik, na utakupeleka wewe katika maeneo ya watu waovu. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu waliokuwa mafasik. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da aliman. Wa man lam yatub, na aliyekuwa hatotubia na makosa aliyoyafanya. Tizama, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kutubia kwa njia ya mfumo ya kutuambia kuwa aliyekuwa hatotubia, maana yake tubia, tubia, rejea mwanadamu. Umefika wakati wa kujihesabu nafsi yako na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man lam yatub faulaika humu dhalimun, aliyekuwa hatotubia huyo ndiyo katika wale waliokuwa madhalim. Allah atuhifadhi. Na ukifia wewe katika hali ya kuwa sifa yako mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhalim, maana yake ushaangamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mali dhalimina wa andhirhum yawma alazifati idh alqulubu lada alhanajiri kadhimin ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Waandhirhum, waonye watu, watahadharishe watu wanakoelekea huko, si kwepesi, kuzito kwelikweli. Ndio ile sura tulikuwa tukiisoma hapa, Surat Al-Mudaththir, anasema fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir, patakapopulizwa paragumu, hiyo siku ni siku iliyokuwa nzito. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa wale wote ambao wamekufuru amri za Mwenyezi Mungu haitokuwa nyepesi hata kidogo, hata kidogo, itakuwa ni nzito kupindukia maelezo. Kwa hiyo sisi wanadamu tumeonywa, na katika maonyo hayo kwenye Surat Ghafir, hiyo aya niliyoisoma kabla yake, waandhirhum yauma alazifa, waonye watu siku ambayo iliyokuwa iko karibu mno, yauma alazifa idhi lqulubu lada lhanajiri kadhimin, pale ambapo nyoyo za wanadamu zitakuwa pomoni. Yani mtu vile, yani zile siku ya Kiyama anaona kama anataka kufa lakini hufi. Yani yale mauti kama unayaona mbele ya macho yako lakini hufi, kwa sababu mauti uliomaliza hapa ndio umemaliza, hakuna mauti nyingine mengine baada ya kuondoka mtu duniani. Huko ni uhai wa milele, imma katika asuada, imma katika ashqiya. Allah tuhifadhi, asitujalie katika ashqiya, atujalie katika asuada, waja wema watakaorithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali dhalimina min hamimin, katika siku hiyo, mali dhalimina min hamimin, hawa madhalim hawatokuwa na kipenzi Wala shafiin, wala muombezi, yutaa, atakayesikilizwa maneno yake akasalimika mtu huyo, hana mwombezi, hana wa kumsaidia. Kwa hiyo tujikinge nafsi zetu, tujihifadhi nafsi zetu, tuishi kwa tabia zilizokuwa njema. Akiendelea Allah jalla jalalu kwenye sura hiyo hiyo, ukisoma utaona mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi mlioamini jiepusheni dhana nyingi sana, ekeni mbali kabisa. Inna ba'da dhanni ithmun, jiepusheni na wingi wa dhana, kwa maana ya kuwa hii mambo ya dhana ya kuwadhania Waislamu hasa mabaya, hii inatakiwa wewe ujiepushe kabisa, kwa sababu yako mambo ambayo wewe utadhania na itakuwa ni dhambi kubwa. Inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu, wala msikae mkawa mnafanya tabia mbaya ya kuanza kupekua na kuenda ndani kumfanyia mtu tajassus, ukataka uingie kwenye siri zake, kutaka kumpekua mwanadamu. Kila mmoja ana siri zake ambazo hapendi mwingine azione au azijue. Kwa hiyo tuache tabia ya kuanza kutafuta na kuanza kutaka kujua mabaya ya watu ili iwe nini? Yaani unataka ujue wewe mabaya ya watu ili iwe nini? Unufaike kitu gani zaidi ya kwenda kumsema mtu mabaya au kumdhania mtu vibaya? Na haya yote ni mambo yaliyokuwa makosa makubwa sana. Na ubaya zaidi ni wewe kutumia muda wako na neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, macho, masikio, ulimi, akili, mawazo yote ukawa unatumia katika kupekua uyubu nasi, aibu za watu, haikusaidii kitu. Wewe utajikuta unaangukia pabaya, na Muislamu atakiwa awe na sifa kama hizo. Kwa hiyo ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, asikae mmoja wenu akawa anamsengenya mwingine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, hivyo mmoja wenu anapenda kuwa mwenziwe ameshakufa huyo hapa amkate nyama ale mapande ya nyama yake. Inawezekana hii? Nani anayefurahia hayo? Fakarihtumu, hilo ni jambo ambalo nyie mnalichukia. Hakuna anayefurahia kula nyama ya binadamu, yani binadamu amekufa alafu wewe ule nyama ya binadamu. Sasa imeshabihishwa kumsengenya Muislamu mwenzio au kumsengenya binadamu mwenzio, mu'min ndugu yako Muislamu, kuwa ni sehemu ya kula nyama yake ameshakufa. Ubaya zaidi tunapokaa tukawa tunasengenya wale ambao wameshatangulia mbele ya haki, hapo ndio mbaya zaidi. Maana angalau huyu kuna afueni fulani, ni haramu na ni vibaya, lakini pengine inawezekana ukapata fursa ya kumwomba radhi. Ah, ndugu yangu nimekosea, nimeteleza na nimekusema kwa vibaya, kuna mtu alikuulizia nikasema maneno mabaya si mazuri, naomba unsame. Lakini maiti ameshatangulia mbele ya haki, atakaye kusamehe nani mwingine? Na ile ni haki yake. Wewe utaweza vipi kuondosha dhima kama hiyo? Kwa hiyo sisi wana jamii ya Kiislamu, hasa hasa wanawake, kuna tatizo kubwa sana kwa sababu ya muda mkubwa tuliokuwa nao, basi sisi tunautumia vibaya. Matumizi mabaya haya ni hatari katika maisha yetu ya hapa duniani na mbele ya akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala mazima haya akasema, la yadkhulul jannata namamun, hatoingia peponi mtu mfitinishaji. Na hili ni moja katika kadhia ambayo inazungumzwa katika jamii, ni kuwa mtu kasikia maneno mabaya dhidi ya mtu fulani, anachukua anafanya nini? Anapeleka kwa kujipendekeza tu na kujifurahisha. Umesikia habari za huko, kuna habari gani? Kuna moja mbili tatu. Kweli, kweli, lakini hao sio kantaja mimi. Sasa ndio itasaidia nini ile neno la mwisho la kusema usije ukantaja? Amsika alaika lisanak. Mtume swalla salam anawaambia sahaba wake, zuia ulimi wako. Wa hal yakubu nnasu fi nnari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, kwani kuna jengine linalowasunukiza wanadamu katika moto wa Jahannam zaidi ya machumo wanaochuma kupitia ndimi zao. Kwa hiyo tujichunge sana, tujichunge kwa sababu sisi tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah atubarikie Rajab na atubarikie Shaaban, atufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Na tuiseme sana hii dua kwa sababu Mtume swalla salam alikuwa anasema Allahumma barik lana Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan, na tafsiri yake ndiyo hiyo.
Kwa hiyo tuchunge ulimi wetu, turekebishe tabia zetu na akhlaq zetu, na tuwalee hivyo watoto wetu. Yani isiwe mtoto wako unamlea kinyume nyume. Wallahi kuna wazee wengine anamtuma sa mwanawe, nenda kule, nenda kaka, afu wasikilize wanasema nini, afu njoo uje uniambie. Yani unamfundisha mwanao umbea kwa kwenda kuchukua maneno ya hapa na pale. Unamfundisha tabia gani? Unamfundisha mwanao, utajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akikulia na tabia hiyo na akaendelea nayo, wewe ushakufa na yeye anaendelea na tabia hiyo, wewe unachuma dhambi, huchumi dhambi? Si ndio lomfundisha? Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye ataulizwa siku ya Kiyama katika jinsi gani alichunga watoto wake. Na tunajua kama wanaume mahangaiko yao, wengine anatoka mtu toka asubuhi anarejea jioni, wengine anafika mpaka usiku. Hata ule muda wa kukaa na watoto unakuwa shida, wengine hawapati, kaondoka wamelala, amerudi vile vile wameshalala. Lakini wanawake ndio mnaishi na watoto kwa muda mrefu. Kwa hiyo tusiwafichie watoto yale maovu yao, maovu wanayoyafanya tusiyafiche, tuwe tunayazungumza na tunajadili pamoja na baba zao na kutafuta utatuzi wa matatizo ambayo yanawakabili watoto. Isiwe wewe unamuona mtoto anaanza kwenda mwenendo uliokuwa mbaya, wewe ukawa unanyamaza, unajua nikimwambia babake atampiga. Lazima mtoto arudiwe, lazima mtoto arudiwe. Ikiwa ana tabia mbaya anatakiwa arudiwe. Wakati mwingine inakuwa mwanamke kumrudi mtoto, zile huruma zinatawala zaidi, na ndio maana wanasema huruma hailei mwana. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tuna tabia njema, sisi wenyewe tujipambe na akhlaq na tabia njema, na watoto wetu tuwalee katika akhlaq na tabia njema, ikiwemo suala zima la sala, kuhifadhi watoto hasa wakifikia hirimu ya baligh wahifadhi miili yao. Na hii alhamdulillah tunaishuhudia katika safari zetu nyingi sana tunazokwenda huku Pemba, watoto wadogo wadogo toka kabla hawajafika miaka 7 basi tayari wanafalishwa mavazi yaliyokuwa ya heshima ili wakulie hivyo. Na tunaona aliyekuwa kati yenu anabahatika kusafiri hata kama hapo Unguja tu, achilia mbali kufika Dar es Salaam na kwingineko, basi anaweza akakuta kuna utofauti mkubwa baina ya Unguja na Pemba kwa sababu watu wengi sana bado wako katika malezi na hali iliyokuwa yenye kufurahisha kwa kweli. Kwa hiyo yale yaliyokuwa mema na yaliyokuwa mazuri na sifa zilizokuwa njema, basi tuzidi kujihimiza nazo, na yale yaliyokuwa mabaya basi tuwahifadhi watoto wetu wasiingie huko, na nafsi zetu tuziweke ziwe safi tahir, kama tunavyopenda vile vile kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri, na siri yetu katika nyoyo zetu basi iwe ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ile dhahiri yetu. Mwanadamu anatizamwa ile moyo wake hasa ukoje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.